Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha una subscribe. Ni kwamba kimeumana huko Instagram. Nikisema kimeumana namaanisha kwamba Rayvanny amekuja kutoboa siri ambayo watu wengi walikuwa hawaifahamu. Ngoja nikupe story ambayo ameweka leo katika ukurasa wake wa Instagram. Msanii kutokea lebo ya Next Level Music Rayvanny ameweza kuweka ujumbe unaomuhusu Harmonize. Ameandika kwa kirefu, naomba nikusomee kama ifuatavyo. Ameandika hivi Rayvanny: dunia ina maajabu yake, lakini sijawahi ona mtu wa ajabu kama wewe my bro Harmonize. Ni binadamu wa aina gani wewe ambaye unataka kuwa na mama na mtoto pia tena kwa nguvu zote, na unatuma hadi utupu wako bila hata kuogopa nafasi ulionayo kwenye jamii, kujidhalilisha kuwa kama ulivyozaliwa, na angali wewe ni kioo cha jamii. Ni roho ya ajabu sana ulionayo, yani kila nikikuwaza sipati jibu ndugu yangu. Ulikuwa unawapigia simu viongozi mbalimbali juu ya swala langu mimi hasa, sasa nawaza leo hii utawaangaliaje? Wewe ni balozi wa kampuni na zimekupa heshima kama balozi. Sasa nawaza unapata wapi ujasiri wa kutuma utupu wako? Ni kampuni gani inakubali fedheha hii? Na je, wanakuonaje kwa kitendo hiki ulichokifanya kinachodhalilisha wanawake hasa mama? Hivi hukumfikiria mama ambaye aliyekupa heshima wewe na kukuweka karibu na kukutambulisha familia yake? Yaani unataka ukatembee na mwanae wa damu, yani mwanae wa kumzaa. Leo hii ni mwanao wa kike akikua akasikia uchafu huu, anakuona ni baba wa aina gani wewe unayemtaka mama na mtoto? Ushauri wangu, omba radhi kwa wazazi na kina mama, nikiwa na maana wanawake ambao ni mama zetu wanastahili heshima, sio kudhalilishwa kama ulivyofanya wewe na unaigiza kama hakijatokea kitu. Ukiheshimiwa basi jiheshimu. Hayo ni maneno ya Rayvanny kwa Harmonize, ambapo anasema kwamba aliweza kumtumia Paula picha za utupu, na kiukweli ikumbuke ni kwamba Harmonize ameweza kufanya kitu cha kidogo naweza kusema cha ajabu, kwa sababu inaonekana kama alifanya kitu hiki na anaona kama Rayvanny amepenyezewa kitu fulani hivi. Sasa mmoja akasema kwamba kibao kimemgeukia Nchumali. Salamu SK akaja kujibu anasema inasikitisha sana. Anko Shamte akasema astaghfirullah. Mwingine Jemoni akasema ambao tumekuja kusoma comment za kijinga tujuani haraka sana. Kwa hiyo comment ni nyingi sana, nimeamua kukuletea habari hii. Kwa hiyo cha msingi hakikisha una subscribe na una lipi la kuzungumza kuhusiana na hii issue, lakini una lipi la kumshauri Harmonize kupitia ukurasa wa Rayvanny ambapo ameweza kushusha waraka mzito unaohusu Harmonize kufanya kitu cha aibu, ambapo anataka kula mama na mtoto, yani anataka kula kuku na mayai, akimaanisha anataka kumla Kajala na Paula. Je, ni sahihi au sio sahihi? Je, Rayvanny anachozungumza je ni kweli au sio kweli? Tukutane katika next update. Hakikisha una subscribe, share, like and comment.